Tuachane na hayo. Elimu ya chekechea kaunti ya Samburu imesalia kutelekezwa kwa miaka mingi, ila sasa imeanza kupata mwamko mpya kupitia mikakati inayowekwa na serikali na mashirika mengine kaunti hiyo. Kulingana na takwimu, asilimia 9 pekee ya wakazi ndio wamepata elimu ya shule za upili, huku asilimia 26 pekee ya wakazi wakiwa na uwezo wa kusoma na kuandika. Wakazi wanaimani kuwa hali hii itabadilika kupitia mikakati iliyowekwa. Clement Masombo alizuru kaunti ya Samburu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Samburu inajulikana sana kwa mila na utamaduni na hali ya maisha ya wakazi ambao wengi ni wafugaji wanaoishi maisha ya kuhamahama kutafuta maji na lishe ya mifugo. Hali hii imeathiri viwango vya elimu kaunti hiyo. Hata hivyo, sekta ya elimu inaendelea kupata mwamko mpya na kuwapa wanafunzi matumaini ya maisha bora mbeleni. Kwa miaka mingi, viwango vya elimu vimesalia chini, huku asilimia 9 pekee ya wakazi wakipata elimu ya shule za upili na asilimia 26 pekee ya wakazi wakiwa na uwezo wa kusoma na kuandika. Ila kinyume na hapo awali, wazazi wengi sasa wanakumbatia elimu na kuhimiza watoto kwenda shuleni.
We have had enough resources put into school feeding program, and so that has become an attractant that has brought so many children to school.
Wadau wanasema kuwa mpango wa serikali ya kaunti wa kutoa lishe shuleni kwa ushirikiano na shirika la Kenya Drylands Education Fund umechangia pakubwa idadi ya wanafunzi kuongezeka shuleni. Kila asubuhi, watoto wa umri wa chekechea hutembea kilomita kadhaa kwenda shuleni kukata kiu ya masomo, kando na kuwa na uhakika kuwa watapata lishe.
Sisi hapa tukiwa wafugaji wa kuhamahama, sasa unaona watoto wameanza kuja shule, hata kama mzazi ameenda mbali, mtoto anaweza kaa tu hapa karibu.
We are targeting close to 40,000 children in close to 540 ECDEs, some of them or most of them in extremely remote areas. And our role as Kenya Drylands Education Fund is to ensure that every child in every school actually receives the meal.
Nataka kusema KDF ni rafiki moja wa maana sana katika Samburu County.
Jane Lelesit, mwalimu wa chekechea tangu mwaka 2010, anasema kuwa enzi za wanafunzi kusomea chini ya miti zilipita na kwamba sasa wanajivunia madarasa ya kisasa. Wanafunzi pia wamepata vyombo vya michezo ambavyo huwapa motisha ya kwenda shuleni kila kuchao.
Wametujengea madarasa na hiyo imechangia sana wanafunzi kutoka kaunti ya Samburu kuja kwa wingi shule.
What we aim as a county is to deal with illiteracy. That is our aim, because if you look at the envisioned future of Samburu County, is a county where people enjoy quality life. And you cannot enjoy quality life with illiteracy.
So sasa hii at least education imeimprove juu county government wameona ni bora waweke shule hapa, na ndio saizi maana wameweka shule hapa.
Kujumuishwa kwa teknolojia kwa masomo kupitia mpango wa EIDU pia kumechangia kuimarika kwa viwango vya elimu, huku kaunti ikishughulikia changamoto ya uhaba wa walimu.
Pia tunashukuru kwa sababu ya digital learning, kuna devices ya EDU, walipatana na county government na tuliona imesaidia sana, imerahisisha kazi ya mwalimu kufunza.
Kutokana na misaada kutoka kwa serikali ya kaunti na mashirika mengine, idadi ya wanafunzi shuleni sasa inaongezeka, huku wazazi nao wakijua umuhimu wa masomo. Clement Masombo, KTN, kaunti ya Samburu.
Bila shaka taarifa yake Clement.